Mashindano ni ya siku 6 kuanzia tarehe 14 Disemba hadi tarehe 19 Disemba kwa zile timu za wakubwa ambazo ni under 17 na chini ya miaka 20. Kwa wale wadogo kuanzia under 15 kwenda chini ni siku 3 ambazo zinaanza tarehe 17 hadi tarehe 19 Disemba. Mwaka huu tunaona mwitikio umeongezeka. Nikisema kwamba sasa hivi tunafanya press conference ya kwanza, lakini tayari kuna teams ambazo hazijawahi kushiriki zimeshapiga kuthibitisha kushiriki. Tukisema kwa mfano sasa hivi tumepigiwa na Cambiaso, wanasema watashiriki. Kuna ile nani, Kevin Kenzo, kuna vile vile sasa hivi Pamba wamesema wanarudi tena, Fountain Gate. Kwa hiyo tukiangalia kwa ndani ya nchi pia kuna Tanzanite kutoka Mererani. Kuna mwitikio na mwaniko wa timu kutoka ndani ya nchi ambazo zimethibitisha kushiriki na itakuwa ni mara ya kwanza, lakini vile vile kuna wale ambao walikuwa wanakuja, tunatumaini watakuja. Na nikisema hivyo pia tunaangalia kuna teams mpya ambazo kutoka Kenya ambazo hazijawahi kushiriki nazo wameanza kuthibitisha kushiriki. Kwa hii inatupa imani kwamba timu zitaongezeka na kuna wageni wanakuja. Kwa hiyo haya mashindano yanazidi kutambulika na kufahamika Tanzania na ndani ya bara, lakini vile vile nje ya bara la Afrika. Tunafarijika, tuna uhusiano mzuri na TFF ambao wameahidi wataleta mkurugenzi wa ufundi pamoja na kocha wa timu ya vijana ili kuweza kutafuta vipaji vya vijana. Lakini vile vile tuna historia, kuna wakala scouts kutoka Azam wanakuja wanatafuta vipaji. Kuna scouts kutoka AFC kutoka Kenya, lakini vile vile kuna scouts wanakuja kutoka Spain ambaye pia atakuja na hiyo timu kutoka Japan. Kwa hiyo inawapa fursa vijana kuonekana.
Sisi kama chama tunafurahi na tunasema asante sana kwa Future Stars Academy kwa mwendelezo huu wa msimu wa 12 wa mashindano haya ya vijana yenye kubeba fursa kubwa kwa vijana wote. Na kama chama tunafurahi pia kuambia rasmi kwamba mashindano haya yapo kwenye kalenda ya chama cha mpira wa miguu mkoa wa Arusha. Kama chama tumejiandaa vyema kushirikiana na Future Stars Academy katika mashindano haya, kwa maana ya kwamba tayari tumeshaelekeza kamati ya mashindano kuhakikisha wanaketi pamoja na mwandaaji Future Stars Academy kutengeneza kanuni nzuri za mashindano ambazo zitakuwa kanuni rafiki kwa timu zote shiriki ili kuepuka migongano ama yaliyotokea nyuma, kwa sababu tunajifunza kutokana na ambayo tayari yameshatangulia. Kwa hiyo sisi kama chama tunafurahi sana, na wito wetu ni kwa taasisi zote za vijana mkoa wa Arusha na Tanzania zifike ama ziendelee kujiandikisha kuhakikisha mashindano haya yanakuwa bora zaidi, na zaidi ya yote tunyanyue vipaji vya vijana wetu wadogo.
Mwaka huu kwa mara ya kwanza tutakuwa na timu kutoka Japan. Kwa hiyo hapa nitoe wito, baada ya muda tutakuwa na pia timu mbalimbali kutoka nchi nyingine za mbali zaidi. Kwa hiyo tuyathamini na tuyape kipaumbele, tena nyinyi vyombo vya habari tuzidi kuyatangaza ili mkoa wetu katika kipindi hichi ambapo tunaona utalii kama umenini kidogo, lakini ili timu nyingi ziweze kufika hapa. Kwa sababu katika hii pia nitoe wito kwa wananchi, kwa sababu kipindi hichi mji unachangamka. Hao watu watakula, watakunywa, watalala kwenye hoteli zetu. Kwa hiyo tunategemea pia katika kipindi hichi uchumi wetu utachangamka katika mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tusiwapuuze wana Arusha kwa ujumla, tuwachukulie kwa uzito wa hali ya juu. Ni mashindano makubwa ambayo kwetu sisi ni fursa. Kwa hiyo tuichangamkie hii fursa, tujipange. Tusisahau tarehe 14 mpaka tarehe 19 Chipukizi Cup katika mkoa wa Arusha itakuwa inalindima, ili kwamba kila mmoja ajiandae, wajasiriamali na kila mmoja ajiandae kwa ajili ya kuishughulikia fursa hii.